Wewe unataka kwenda mjini na umeona upepo wa kupitia, unataka okoto ili mradi na wewe uwe kwenye hadhi fulani, lakini pia angalia na heshima yako, angalia na heshima yako. Hii haina tofauti, sawa? Inawezekana mtu akaona kuna tofauti na mchezaji alikuwa anacheza labda timu fulani huko kule, alikuwa anacheza kila siku, ila kwa sababu kamshahara kake kadogo, wakati mwingine anakopwa, lakini kaambiwa hapa Kariakoo anamhitaji kama Jangwani au Msimbazi, kuna milioni 10 ya fasta fasta, kaenda kachukua milioni 10, afu baada pale kaenda kakaa benchi. Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani kawa kama samaki ambaye yuko kwenye friji, hapikwi, hakaangwi, afanye, yuko kwenye friji tu anagongewa barafu.
Akiba.
Kiwango chake kinakwenda kinashuka.
Akiba.
Inafika mahali hata thamani yake pale alipo inaondoka. Thamani ya mchezaji ni kila siku unapoendelea kucheza na kiwango chako kitapanda.
Inashuka.
Sasa wewe kwa sababu alitaka mwenyewe huyu, habari ya kusema sui mambo yenyewe sio mambo. Bunduki haina risasi. Kaka na miaka mingapi bunduki soua? Kisu hakina mpini.
Ona, ona, ngoja hajafanya tufu. Akaona mtu kafa. Tufu. Au kapewa
Akaona risasi zenyewe sio za moto, za mpira haziui.
vichubwi.
Umeelewa vizuri? Ya nini yote? Kisu hakina mpini. Ya nini?
Kwamba alikuwa anakatia nini?
Ulikuwa unakatia nini miaka yote hiyo mingi mnani muda wote mlikuwa mmekaa?
Mambo hayo.
Bunduki haina risasi, mlikuwa mnakwenda mawindoni, mlikuwa mnaenda kuwinda nini sasa?
Na kwa nini uliamua kuingia?
Na muda wote, kwa sababu kabla ya kuingia kwenye ndoa hii bunduki mlijaribu nyinyi.
Walijaribu ndio.
Hiki kisu hiki mlikatia vitunguu.
Alafu unasema kisu kidugi.
Kisu kibutu baada ya kuingia kwenye ndoa.
Unajua?
Wanapotengana watu yanasemwa mengi ya ukweli na ya uongo. Unaweza kukuta yote anasema Manara, anasema Zailisa, ya ukweli yamo na ya uongo yamo, kwa sababu kila mtu sasa hivi ana hasira zake, anatoa povu tu.
Yamo.
Asa Aziza.
Hivi mimi sijafunga vile.
Unajua Kaboba, nataka niongee kidogo tu kwa sababu hili swala kuna mawili.
Leo hujafunga.
Kuna ukweli
Na uchumvi.
ama kuna watu wanatakiwa kuongelewa. Nishai kuongea kwamba siwaamini sana wasanii sasa hivi likija swala la mambo yao.
Watu maarufu hao
Watu maarufu siwaamini mpaka ile ambayo limetokea la Haji Manara na Zailisa sijaliamini bado.
bado halijafikia kuliamini vile vile.
Mimi mwenyewe halijafikia hatua ya kuliamini kwa sababu mimi jana mpaka Manara nikanasema hivi. Jana Simba walikuwa wanacheza mpaka imefika wameshinda saa moja moja ile watu wako na vibe lao.
Na vibe lao.
Kwa nini ndo wameenda kuachana ile mida watu akiwa na vibe?
Ili tuwe ya jana, kwa sababu leo sasa tuna letu.
Kwamba mimi ndo ninachoongelea. Kwa nini ile mida ambayo watu toka mchana watu hawajaachana wamekuja kuachana jioni?
Japo kuachana hakuna muda.
Mpaka Simba ishinde.
Ewa, kwamba upepo ulioenda, unajua kuna tabia hata wasanii wana tabia kuzimiana upepo.
Kubadilisha hali ya hewa.
Kubadilisha hali ya hewa. Mtu anaona kabisa kuna tukio fulani sasa hivi nataka kuongelewa, anatafuta la kwake hata kama ni la uongo la kutengeneza ili sasa apate
Upepo wa mie kwake.
Pakutokea.
pa kutokea. Na kama wamefanikiwa basi wamefanikiwa, na japo sio kwa asilimia kubwa.
We ila wamefeli, wamefeli. Wewe na jana inaendelea mpaka leo watu jezi hatujavua.
Ila ngoja tukiwa tunaongelea kuhusiana na mimi sitaki kusema kwamba ameachana hawajaachana, japo Manara ni kawaida yake kuoa na kuacha, yeye anaijua. Na kama anaijua ajirekebishe, aitafutie dawa.
Aitafutie dawa.
Na dawa yenyewe labda pengine angetafuta mtu mzima sasa hivi anaenda na umri akanapeana dawa za pressure.
Sijui kama za kisuna, sijui.
Sasa hivi labda angetafuta mke, atafute ambaye wanaendana hata umri. Sasa hivi umri ambayo yupo nao.
Ambapo mwenzake hata hizo dawa zake anaweza kameza naye pia.
Dawa za pressure. Niletee dawa zangu za kisukari, niletee dawa zangu za pressure mke wangu. Ila sio hawa vijana ambao damu zinachemka. Tunajua hata ya kwake inachemka, lakini kuchemka ya kwake ni tofauti na inavyochemka hawa wengine kabisa.
Hata rangi zimetofautiana kidogo.
Kwa sababu ukiangalia mke wa kwanza alomuoa yule mtoto watu mdogo, haya akaja kuoa hao wengine wale wawili, damu zina, yani kuna kuchemka afu kuna damu inatokota tena hapa sasa hivi.
Damu changa. Damu changa.
Unajua kuna stage ikishafika hata kama ni una mambo mengi, kuna vitu unatakiwa uwe unaviacha sasa.
Hapa damu inakimbia
Kwa sababu ukiangalia una watoto
na wanaona.
na wanaona. Uzuri ni kwamba hata watoto kama ni mtandao na wao wanatumia hiyo mitandao. Maana kuna muda mwingine hata ukisema una watoto wanaona kwa njia gani, labda hawana mitandao, lakini hao waliokuwa nao wanayo mitandao na wanaona wanachokifanya.
Una watoto, wewe ni wa kiume. Sasa ukiwa pale wao wanakuangalia kama role model wao. Kuna mtu anasema kabisa, anasema mimi baba yangu ndo role model wangu, alafu baba una vitu vya ajabu kama kitu gani sijui. Hata kama ni drama, lakini kwa nini drama zenu muzipeleki kwenye masuala ya familia? Yaani mimi nashikilia bwana, unaweza ukakuta ni talaka ndio, au lakini pia unaweza ukakuta ni drama. Lakini ndio ni drama. Kwa nini mupeleke kwenye mambo ya familia ama muzihusishe familia na ndoa zenu?
Hapo hapo
Bwana tukajua wote mmeoana, hata kama mkiachana tujue tu mmeachana, ila hayo mambo mengine ya ndani,
Eka eka hizo.
hizo hea hea zenu huko ndani malizaneni wenyewe, sisi huko havituhusu. Lakini pia punguzeni drama na kuchezea ndoa. Watu wenzenu wanazitafuta hizo, nyinyi mnachezea. Yaani hiyo ni kuchezea, kama ndo wanatuletea utani huko ni kuchezea ndoa, na pia mnamkosea Mungu.
Sawa, ameongea Aziza na Kaboba, siwezi tena kurudia, ila ninachotaka kusema kwamba watu mnapoingia kwenye ndoa hakikisheni mnakomaa kiakili. Yaani akili zenu zikomae hasa na zipevuke, zijue kwamba tunaenda kwenye nini na tunaenda kuishi namna gani. Watu wengi sana huwa wanapevuka kwenye kutafuta pesa, lakini likija swala la uhusiano hawana akili hiyo ya kufanya hiki kiwe sawa, hiki kisiwe sawa, hawana. Mara nyingi watu wanapevuka kwenye nyanja mbalimbali, lakini mi naona kabisa kwenye swala hili la Haji Manara na Zailisa bado hawajapevuka. Nikizungumza bado hawajapevuka, kama ingekuwa kweli ama kama ni kweli hiki ambacho wanachokifanya, basi lazima mmoja angekuwa na busara. Busara lazima ingetumika aidha kwa Zailisa ama kwa Haji Manara, kwa sababu kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao ni kuaibishana na ni utoto wanaoufanya. Akili zao hazijapevuka. Akili zao hazijapevuka. Ukizungumza maisha ya Zailisa ya kwenye ndoa, alivyokuwa na mume wake wa kwanza, alimpiga mpaka ujauzito ulitoka. Akaja akaolewa na Dulla Makabila. Aligombana naye akampiga mpaka akaachana naye. Amekuja kwa Haji Manara pia. Changamoto ni ile ile. Ukiangalia pia Haji Manara kwenye status yake ya ndoa aliyowahi kuwaoa, ameachana nao kwenye mitandao. Na matarahambe yalikuwa kama haya, tunatukanana na tunarushiana maneno. Ukiangalia ndoa za hawa wawili wote wanaonekana bado hawajapevuka. Kila migogoro ya ndoa zao ikitokea, hawawezi kuchanganua kipi tukizungumze na kipi tukisambaze na kipi tukikalie kimya.
Na hawawezi kukaa kimya.
Wanashindwa kuchanganua. Ni wazi kabisa bado hawajapevuka. Na hata leo hii Zailisa akampata mwanaume mwingine, tukisema kweli kama ni kweli kinachoendelea, mwanaume pia atakuwa anaogopa, na hata Haji akipata mwanamke mwingine pia atakuwa anaogopa. Mimi nilikuwa miongoni mwa hawa Zailisa pamoja na Haji Manara, tulisherehekea mwaka wao mmoja wa kutimiza kwenye ndoa, na maneno yalikuwa ni mengi. Watu wanasema kwamba sijui kama watatoboa mwaka mmoja, sijui, lakini walitoboa na wakasherehekea pamoja. Tukaendelea kugawa vifaa kwa watu wenye saratani ya ngozi, lakini sijaelewa changamoto ilikuwa ni nini. Busara haijatumika. Kama kweli ni kweli, busara kwenye swala hili haijatumika. Pia leo hii tunamuongelea Zailisa pamoja na Haji Manara, lakini kuna ndoa zingine ambazo watu hawana majina, wanaachana kwenye mitandao. Tunaona ndugu zetu, marafiki zetu wanaachana na watu wao, wanatangaza kwenye mitandao, wanawawekea vijembe. Haujapevuka kiakili na hauna busara. Busara ni ile ya kwamba ukikutana na jambo zito ambalo linalosababisha kupata mfadhaiko wa nafsi, kutumia akili itawale na sio mihemko wala hisia. Tumia akili, utaweza kwenda mbali zaidi kwenye kile ambacho unachokifanya, chochote kile, isipokuwa hata ndoa.